Shamra shamra za harusi ya binti mfalme Martha Louise wa Norway zimeanza rasmi, na hii ni baada ya miaka mingi ya misukosuko. Martha mwenye umri wa miaka 52 na mpenzi wake ambaye ni mfanyabiashara na mganga wa asili, yani mganga wa jadi huko Marekani, anayefahamika kwa jina la Durek Verrett mwenye umri wa miaka 49, wanatarajia kufunga ndoa Jumamosi wiki hii, na mamia ya wageni wakiwemo watu mashuhuri wameanza kuwasili nchini Norway kwa ajili ya shughuli za harusi hiyo kubwa. Na kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Norway, wanasema wageni waalikwa wameombwa kutotumia simu zao wala kamera wakati wa sherehe hizo na kutoposti chochote kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na shughuli hiyo au kuhusiana na harusi hiyo. Maisha ya binti huyo yamekuwa yakizungukwa na utata mwingi, kwani kuna nyakati ambazo pia amefanya mambo yaliyozalimu kuvuliwa cheo cha kifalme. Namzungumzia binti mfalme Martha Louise wa Norway. Na mwaka 2002 alianzisha biashara yake mwenyewe kinyume na sheria za kifalme, na mwaka 2007 alitangaza kuwa na uwezo usio wa kawaida wa kuona hisia au matukio ya siku zijazo. Umeona? Na kwa upande wa mwaka 2018 alianzisha shule ambapo pia alisema atawafundisha watu kutengeneza miujiza na kuongea na malaika. Umeona? Na wakati huo huo pia mume wake mtarajiwa ni mganga wa asili ambaye hujiita mtumishi wa Mungu mwenye nguvu zisizo za kawaida. Umeona? Sasa huyo mganga ambaye pia hajakubalika sana nchini Norway anadai kuwa alifufuka kutoka kwa wafu, na akiwa mdogo ndugu yake aliwahi kumtabiria kuwa siku moja atamuoa binti mfalme wa Norway, na hii hapa tayari imeweza kufika. Ni sherehe na tafrija kubwa ambayo pia inasubiriwa kwa hamu Jumamosi hii, ili shamra shamra, kwa sababu tayari zimeshakwisha kuanza za harusi hii za binti mfalme Martha Louise wa Norway, tayari kwa ajili ya kuvishana pete na huyu mfanyabiashara lakini pia mganga wa asili au mganga wa jadi huko Marekani, anafahamika kwa jina la Durek mwenye umri wa miaka 49. Kwa hiyo tusubirie tuone ni yapi yataendelea katika shughuli hii. Hii hapa ni Kiswahili TV kutoka Jennifer of Africa. Mimi naitwa Simon. Kazi yangu kubwa ni kuhakikisha mnazunguka kote kwenye mitandao ya kijamii na nakusogezea taarifa zote ambazo zinaendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini cha kufanya wewe, endelea kusubscribe YouTube channel hii, lakini endelea kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Kiswahili TV online siku zote. Usisite pia kunifuatilia kwenye peji zangu za mitandao ya kijamii kama morningself_tz pale Instagram, morningself_tz pale TikTok, morningself_tz pale mtandao wa Facebook na mitandao mingine.